Ndani mara nyingi kweli kweli. Roma alipigwa, alafu mnakuja kutuambia kwamba eti ni chaguo lao sijui nini. Na wakumbusha sasa nyewe mnaosikiliza, mwaka 2015 wasanii walikuwa nusu nusu, nusu walikuwa upande wa Chadema, nusu walikuwa CCM. 2015 nani alikuwepo? Wote hawa kina Rei walikuwa Chadema, kina Sam Ford, Elizabeth sijui Uroya nani, wote walikuwa Chadema. Tuliona haya walivyokuja kuminywa wote wakahamia ku. Alafu eti linajitokeza li mtu linasema eti ni chaguo lao, chaguo lao. Wapumbavu nyie, msituletee ujinga, kwani sisi hatuoni? Sisi ni watu wazima. CCM inakulazimisha uipende kimabavu, lakini tumeona madhara yake, tumeyaona madhara yao sasa hivi, mmeyaona madhara yao. Ukiwaendea kinyume wanakumaliza. Nadhani mnaona mchezo unavyoenda sasa hivi. Leo yule waziri Mwenda sijui mwani yule eti amefunguliwa kosa eti anataka kumuua mkuu wa majeshi. Ana silaha gani yule eh? Ana silaha gani yule? Nyie wa kwenye comment, ana silaha gani yule akamzuru yule, hata risasi bastola hajui kushika? Ni kwamba ukienda kinyume na wao wanakutafutia kosa. Kwa sababu nini? Katiba ni mbovu. Katiba ni mbovu ambaye inaweza ikamfanya rais akaamua wa kuishi ni nani, wa kufa ni nani. Katiba ikiwa hivyo, wote hatuko salama. Katiba inaposema yani rais wa nchi anasema kabisa leo Nuruvazi auliwe, Sama abaki hai, kesho muue Sama, muache huyu. Mimi nawaambieni nchi ya hivyo haina raha ya kuishi. Hakuna raha ya kuishi. Hakuna raha ya kuishi. Yaani bila kuitoa CCM tuweke katiba mpya, hakuna raha ya kuishi. Kwa sababu wanachagua wenyewe mtu wa kuishi na wanachagua wenyewe mtu wa kumuua. Sasa kama serikali imeamua, imeshafikia stage ya kuchagua wa kuishi na wa kuua, nyie mna raha gani? Leo watu wote hapa hamna raha. Eti leo unakuwa unaogopa sijui leo niongee hivi. Nimemuona yule mula yule anayekujaga hapa malaibu amejitoa muhanga kwenye mavyombo ya habari kule. Siwezi kuyaongea. Lakini mimi nakwambia tusipoitoa hii CCM ndio hivyo tutakuwa tunachaguliwa. Leo unauliwa fulani, kesho fulani utauliwa. Wewe huyo ni chawa, muache. Sasa mna raha gani ya kuishi katika nchi ya hivyo? Leo mmeona Watanzania 10,000 wameuliwa, alafu watu wanashangilia na nyie mpo tu Watanzania mnaangalia. Hatujawahi kupata msiba wa hivyo tangu tupate uhuru, na hatujawahi kupata msiba wa hivyo kabisa katika East Africa mpaka na Afrika ya nani huko hatujawahi. Hata Darfur hawajauliwa hivyo. Hata Darfur tunavyowaambia Darfur hawajauliwa watu 10,000 kwa wakati mmoja. Darfur hamna, hakuna aliyouliwa hivyo, hakuna. Hata hiyo hata nani, tutaenda tuangalie hata rekodi hata ya Iraki ya nani ya Gaddafi. Sidhani hata kama kwa Gaddafi walifika 10,000 kuuliwa, kwa sababu wazungu walikuwa wanapiga kwenye target. Sidhani kama walifika 10,000, sababu mashambulizi mara nyingi mavita yanapiganiwa vijijini vijijini. Lakini sisi tumepigwa tukiwa mjini, tumefatwa mjini, tumefatwa ndani, tumefatwa mjini. Mjini kuna lundo la watu na wameuliwa wengi. Kwa mujibu wa yule askari aliyechanganyikiwa, anasema ni zaidi ya watu milioni 1, lakini kwa sababu alikuwa amechanganyikiwa tumwekee maximum ya laki, kwa sababu yeye kadai peke yake kwa mkono wake kaua watu 119. Huyo kachanganyikiwa. Nadhani mlimuona kwenye peji ya Munalove. Askari amechanganyikiwa baada ya kuua watu na wameshakufa saizi karibu 4. Mwingine amekufa baada ya kuonekana aliua ndugu zake watatu Sengerema huko akajiua. Mwingine si yani wanakufa kufa tu saizi. Mwingine ameliwa na nyuki. Hiyo inabidi tucheke kwa mashine. Hiyo hatuwezi kuiacha. Huyo aliyeliwa hiyo hatuiachi, hiyo hatuiachi kwa kweli. Yaani hivi ni vitu vingine Mungu analeta ili anawaonyesha. Kaliwa na nyuki.
Alafu aliyeliwa na nyota tatu. Na nyuki zimejua kuchagua, zimejichagulia mwenye cheo. Zikienda kula kuruti hazitawafurahisha Watanzania. Ziamua kwenda kula mwenye nyota tatu. Hii wala msifurahi. Hii yote ni malipo, kwa sababu yule ndio aliidhinisha kule Tarime watu wauliwe. Kwa hiyo vitu vingine vinatokezea tu hivi hivi. Ameliwa na nyota tatu. Hebu jiulize, tangu lini nyuki zinakwenda kumla mtu? Hii ni Mungu. Kwa hiyo mimi nawaambieni, tusipoitoa hii serikali, tusipoitoa tutauliwa kweli kweli. Yaani ujiulize, wameshaua 10,000 lakini bado wanaendelea kuua. Kutekwa bado kupo. Saa hizi wanaanza kubebwa na wakubwa wakubwa. Ummy Mwalimu amerudishwa kutoka Tanga, alikuwa anaenda Mombasa. Ummy Mwalimu yule mdada aliyefanya vizuri kipindi cha corona, lakini leo tena kawa mbaya. Huyu naye aliyekufa juzi na yenyewe inasemekana naye kapewa sumu ya mwezi mzima. Ndio maana wamemzuia kaka yake kumtaza. Kaka yake ni padri, alikuwa anasema akampime, lakini naye shapigwa mkwala huko. Sasa nyewe wa Tanzania mliopo hapa, kuna mawaziri watatu walihojiwa, kila waziri amesema kivyake. Sasa na nyie nao muishi nayo hiyo. Nadhani mlisikia Mchengerwa aliugua sana. Huyu mbona alikuwa na afya nzuri. Huyu mimi nimeongea naye juzi ana afya nzuri. Padri mimi nimeongea naye ana afya nzuri. Sasa tuchukue jibu la nani? Unajua kuna mambo mengine alafu inaendana endana vile, sijui alikuwa waziri wa afya na nini na nini, mara mahayo ya mamili yaliyosagwa. Tusiongee sana, lakini Mungu ndo anajua ataadhibu vipi. Hii kitu tunaenda kushinda. Tunakwenda kushinda kwa sababu inajionyesha kabisa. Tunakwenda kushinda. Tutashinda tu hii kitu. Aidha tutashinda kwa sisi maneno yetu, au wanaweza kukaliwa na nyuki nao. Maana sisi tuwezi kujua, sisi tutashinda. Haya mambo msione hivi. Wanaweza kaanguka tu nyuki. Ushindi unaweza tukapewa hata na nyuki. Hatuwezi kujua. Kwa sababu mimi nakwambieni, tuendeleeni kuongea, tusiache. Wengine kila siku tunafungua akaunti mpya, lakini tupo tu. Tungekuwa wa kukata tamaa, tungeshaacha. Tungekuwa tumeshaacha. Ila tuendeleeni kupiga kelele. Kwa sababu nini? Ya kwetu tunayoyasema ni mazuri zaidi kuliko wale wanaoongea wengine. Alafu msisikilize live zingine. Waombeni. Msisikilize live zingine ambazo haziko kwenye mlengo ambao tunaongea sisi. Tumeshaongea hapa. Jitahidini sana, hata kama kuna jambo linafanyika iweko kodi. Tumeshakataa live za kusema toka na mapanga, toka na mapetroli. Tumeshazikataa live za hivyo. Sisi kauli yetu ni moja, watakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea. Hii ndio kauli tuishi nayo. Tuishini hivyo, watakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea. Na tukubaliane na kwamba tulipinge lile andiko la kwenye Biblia kwamba akikupiga kibao mgeuzie na chakulia. Kwa sisi, kwa stage tuliofikia, tupigwe kimoja tu. Tupigwe kibao kimoja tu, cha pili tunampiga yeye. Zile taarifa wanaweza kuzipeleka mpaka UN. Mnaonekana nyie sio watu wa kuandamana. Mtaonekana nyie ni Boko Haram. Mtaonekana ni Al-Shabaab. Ndio maana mimi napinga haya. Ndio maana kipindi kile nikarudi nyuma kidogo. Hapa juzi juzi nilirudi nyuma kidogo. Sio kwamba nilirudi nyuma kama kuacha. Nilirudi nyuma kama kujiuliza. Nitawaingiaje hao watu nikawaeleze ili wanielewe. Sikurudi nyuma kama kuacha, nilirudi nyuma kama vile nitafanyaje ili wanielewe. Lakini sasa wewe unakaa kwenye maiki, talipiga panga, piga kisu. Hapana, hapana. Hiyo hapana, mimi hiyo naipinga. Ni heri tutumie hekima. Maandamano ya tarehe 29 watu waliongea indirect na yalikuwa na sababu ya kuongea vile, kwa sababu pande zote mbili zilikuwa zinabishania, zinaongelea silaha. Pande zote mbili zilikuwa zinaongelea silaha. Ndio maana maandamano ya tarehe 29 hatukushangaa waliokuwa wanasema watatoka na petroli, Kwa sababu wa upande wa pili walikuwa wametangaza kuua. Wa upande wa pili walitangaza kuua, walitangaza kuua wengi, sio mmoja. Haji Manara alitangaza kuua, Steve Nyerere alitangaza kuua, Muliro alitangaza kuua, Chalamila alitangaza kuua, kila mtu alikuwa anatangaza kuua, mpaka rais. Kwa hiyo yale maandamano ya tarehe 29 yalikuwa yana pande zote mbili. Kwa hiyo hawa huku wakaanza na wenyewe kutangaza petroli, hawa wakaanza kutangaza na wenyewe mawe, wakaanza kutangaza. Kwa hiyo yalikuwa yote, rekodi zipo, rekodi zipo, hatuwezi zipo, rekodi zipo. Kwa hiyo maandamano ya tarehe 29 yalikuwa ni halali, tufanye tuongee vile. Lakini haya ya sasa hivi mmeusikia upande wa pili unatangaza kuwapiga, umetangaza kuwapiga risasi. Upande wa pili wanaongea maneno yafuatayo. Upande wa pili wao wanasema kwamba epukeni maneno ya kichochezi ya mtandaoni, wale msiwasikilize wale wanaongea maneno ya uchochezi kwenye mitandao. Sasa hizi wamepunguza lile neno kwa sababu yako kwenye kesi ya Zehegi kule, yale maneno yapo kwamba ukitoka tunakumaliza, yale yamepelekwa kwenye kesi Holland. Kwa hiyo hakuna polisi saizi anayetamka maneno ya kupiga, hakuna rais wa nchi saizi anayetamka neno nitawaua. Ni sisi tunajichanganya. Ukiona kwenye live yoyote mtu anasema shika panga, ondoka hiyo live. Wale ni wahuni, wale ni wahuni, ni wezi. Wanatumia hizi platform kujinufaisha, kupata hela. Ikifika kipande kwamba tunaomba mchango wa mabango, wale ni wezi, wale ni majizi kama majizi mengine. Uwezi ukawaambia watu wachange mabango wakati wana akili ya kununua makapen. Kwa nini usiwafundishe kwenda kununua makapen? Kuwaambia mimi kanunueni makapen na masanda mashuka meupe, kuna haja ya kuwachangisheni pesa? Makapen inauzwa bei gani kwenye nani? Na manira inauzwa bei gani? Kuna haja gani ya kuchangisha pesa? Hilo bango la mbao lote la matatizo yote ukachoke njiani ya kazi gani? Una chakula ukabebe wewe umekuwa Yesu Simoni wa Mkaroni, unamsaidia Yesu msalaba. Libango la mambao lote ukachoke njiani, mnaturudisha enzi za Torati. Chukua tu kakitambaa weka mfukoni we. Na nyie mmekuwa kipindi cha Yesu na kina Yuda, mmebeba libango la msalaba hakuna hiyo. Ule ni wizi, ule ni wizi, ni wizi, ni wizi. Alafu wanayaonyesha onyesha huko kwenye keko kule, nimeanza kuchonga. Umeanza kuchonga nani ukambebeshe limbao lile? Mtu bado anataka akwepe mabomu akabebe na hilo limsalaba la nini? Uongo. Wale walikuwa ni dili za kupiga. Ni uongo, ni uongo, ni uongo. Kama ni Mungu awapige radi. Ni uongo, ni wezi. Na mimi walinichukia kwa sababu ulikuwa yule ni wizi, niliupinga hadharani. Mimi niliupinga hadharani kwa sababu mimi humu kwenye mtandao sipo kwa ajili ya kunufaika. Ningekuwa kama kunufaika nisingekuwa nafungua malaini kila siku. Si ningejitahidi kutengeneza kalaini ili niwe napatapata vigift. Lakini kwa nini kila siku natengeneza line nyingine wanapo ni block? Kwa nini nashindwa na mimi kutafuta tu line niwe najificha ficha tu ili mradi iwe napata vigift? Wengi humu wamekuja, wengine kwa ajili ya kutafuta masilahi. Wengine wamekuja kujikita hapa tena, najuta wengine nilikuwa nawasaidia saidia pale kuwapigia nondo, wamepatapata vimtu. Saizi ameshakuwa na alifanya na viburi. Na nyie mnaoenda kusikiliza hizo live, na nyie hapa mkija tunawapiga nyundo. Mtakuwa ni mabumunda. Uwezo ukaanza kusikiliza live kwamba nenda na panga, wakati wenzako wana mashine gun, wana mabomu ya kisasa. Hivi wewe ni una akili timamu kweli wewe uende na mafuta ya taa mwenzako ana machine guns? Nyie tumieni akili. Sentensi ni kwamba twendeni, tutakavyokutana nao ndivyo tutakavyowapokea. Ili mradi kama vile unavyosema, ukipigwa kofi la mkono wa huku usiligeuze la huku. Akikupiga la kushoto la kulia mpige yeye. Hiyo ndio kauli. Hakuna ile ya samehe 7 mara 70, hatuitaki. Kwa sababu hapa tunatafuta haki. Kwa hiyo tusikubali kabisa live za mafuta ya taa, sijui petroli, hatutaki. Rekodini hii muisambaze ili wajue kabisa zile live sio zetu. Hatutaki live ya kwenda na mafuta ya taa, hatutaki live ya kwenda na mawe, hatutaki.
Sisi hatuko huko, sisi tunataka amani, lakini watakavyokuja kiamani amani tunapokea kiamani, watakavyokuja ndio tutakavyowapokea. Ukiona live yoyote inatangaza mawe na mafuta ya taa, sio yetu. Rekodini hiki kipande, mkisambaze wote watu 700. Live yoyote inayotangaza kwenda na mafuta ya taa sijui nini tukazibe manjia mani, sio yetu. Yetu ni kwamba tutakavyowakuta ndio tutakavyowapokea. Hiyo ndio live yetu. Rekodini hii, kwa sababu saizi kuna upumbavu wa malive live ya majizi majizi yanayochangisha mabango. Alafu live yoyote inayochangisha mabango sio yetu, hiyo ni matapeli, wakamatwe na wahojiwe na TRA. Ni majizi, ni majizi, yani ni mezi, ni majizi, ni mabumunda, majinga, majizi.
Wanapiga mpunga au sio?
Alafu wanakuja kutuambia ambia nini, makati ni majizi yamepiga mpunga. Na mimi nilishatoa toa hela, lakini shatoa toa hizo hela za nani za hivyo, na hela za huku na hela tunazotuma huku Ulaya zinakuaga ni nyingi. Ukituma ka euro 100, si mi huku ka euro 100 sinaona tu kama vile yenyewe kama naenda kununua vibua, kumbe ikifika nyumbani ni 300,000. Kwa hiyo yamejipigia mpunga. Na wengi, kwa mfano yule dada wa Ujerumani alinipigia simu, sama nina euro 200 nataka niitume. 200 ni 600,000 na yamepiga kweli mpunga. Na mimi nikamsukumia kwako wewe, na ulivyokataa naona aliipeleka kule. Yamepiga mpunga 600,000 hii. Huyo ni mtu mmoja.
Ngoja sikiliza, ngoja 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 Sama, ngoja.
Huyo ni mtu mmoja.
Ngoja. Unasikia? Ngoja. Ngoja kuna mtu Sama.
Wamenyanyua nyanyua uto tu vibanda twao. Kama na
Sama unasikia? Kuna mtu alituma hela kwangu. Kuna mtu alituma hela kwangu. Kama ulivyosema Ulaya, watu walioko Ulaya mtu akituma euro 20, euro 30, euro 200 kwake anaona ndogo, lakini kwa nyumbani ule ni mpunga mrefu. Sasa yule mtu alituma kwangu kiasi fulani cha pesa, nikamwambia kwa kuwa ulielekeza kwa mtu fulani, mi nitabidi nimtumie huyo mama mkwe huyo, nilimtumia ile hela, lakini ninachoshangaa namuuliza umepata hela? Ananiambia ngoja, ananiuliza kwani umetuma shilingi ngapi? Nikamwambia kama ni hela ya mabango na line yako iko hewani, kwa nini usinani? Kwa nini usijue kwamba hela imeingia shilingi ngapi? Kwa sababu moja kwa moja lazima utaituma kwa watu ambao wanahusika na mabango. Kwa hiyo moja kwa moja mpaka sasa hivi wewe hujui ni shilingi ngapi imeingia. Nikamwambia hebu wewe niambie, mimi sikwambii ni shilingi ngapi. Nilimtumia kama 184,000. Umenisikia? 184,000. Ni mtu ameamua kutoa kwa ajili ya kusapoti. Sio, unanielewa? Lakini yeye kumbe hiyo line kumbe haiko hewani. Haiko hewani. Ndio maana hajui hata ni shilingi ngapi imeingia. Ananiuliza ni shilingi ngapi. Kwa hiyo ni mradi kamili kwake yeye. Wakati watu wanapambana, yani watu diaspora wanajitoa kweli, unanielewa? Wanajitoa kweli, wanajitoa kweli, wanajitoa kweli kwa moyo wote. Alafu unakutana na mtu eti anakuja nikamtumia hiyo hela, namuuliza umepata? Ananiambia line sijaweka. Sasa nikamwambia okay, hiyo unatuma namba, utajuaje kama hela imeingia ili watumie watu? Ili muitumie. Ili itumike kwenye kusudi nani? Kwa makusudi maalum. Kwa hiyo sio vizuri, watu wanajitoa, mtu anatoa hela kwa ajili ya kumhudumia mtu ambaye amepata janga, afu unatumia hiyo hela, ni laana hiyo. Mimi ndo maana sitakagi saa nyingine hata kutoa namba yangu kwa ajili ya watu wanani hela. Sasa mtu kweli unafanya uongo, hajui chochote. Mtu hajui kama kabisa hela aliyoituma imepigwa. Huo ni utapeli. Yaani live yote ambayo inasema sasa hivi habari za mabango kama anavyosema Sama, au ni matapeli, achana nao. Endelea Sama.
Mimi ndo nasema hivyo. Mimi sipindishagi kwa sababu mimi kidogo kitu kimoja ambacho kinanifanyaga naongea kwa ujasiri. Nimekaa na babu mmoja, nilikaa naye huku kipindi cha corona, mzee mmoja hivi nilikaa naye, baba wa bosi wangu. Tulifungiwa fungiwa kipindi kile ya lockdown. Alinipa ujasiri sana, yani kwamba nilikiona kifo ni kitu cha kawaida. Ndio maana naongea kwa kujiamini sana, kwa sababu ule mzee alinifariji sana, yani niliona kumbe hata nikifa ni sawa tu. Kwa hiyo siogopi kifo, kwa sababu ni mzee alikuwa na miaka 95. Alafu ni tajiri kweli kweli, yani alafu amesha yani ananiambia sasa angalia, ananiambia sasa angalia kijana, nimezeeka. Ananionyesha yale magari yake. Angalia magari nilionayo. Alafu nina mtoto mmoja tu. Kananiambia kale kazee, angalia. Inajuta kwa nini nilitafuta mamali yote haya. Nikamwambia kwani Hebu angalia saizi mimi ndo naenda kufa. Angalia mavitu nilionayo na mtoto wangu ni mmoja tu. Umeona? Ananiambia kijana, yani kufa ni kitu cha kawaida. Fanya utakalo uweza hapa duniani, fanya tu. Yani usiogope kufa. Mimi unaponiona hivi yani naelekea kufa. Lakini nina kila kitu. Yani nilikuwa nakiangalia kile kizee, nikiangalia na yale mamali afu namuona yani kesho tu huyu anakwenda kuondoka. Yani nikawa naona kumbe mwanadamu ni mtu ambaye ni hana faida yoyote yani ukikaa ukifikiria yani kwamba tunalinga sana, lakini na akameshajitengenezea kaburi, kaenda kunionyesha kaburi lake, anaambia kaburi langu ila hapa. Yani ni vitu ambavyo mimi mpaka nilikuwa naogopa. Kana nipeleka mpaka kwenye jeneza lake ambalo kameshalitengeneza kule kwenye kavu. Ona ili hapa jeneza ndio la kwangu, shatengeneza nisibugzi watu. Mpaka kaburi tumeenda naye kwenye kaburi lake, ameweka ngazi ngazi, anasema hapa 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 baba huyu babu yangu hapa atakuja wazikwe mwanangu. Yani kamechimba kaburi. Alafu pembeni pembeni vile kama wanavyofanyaga Waislamu wanandani wenyewe wanavipigia kwa pembeni pembeni. Kaburi moja tu lakini litazika yani kama generation wameweka kama generation zao ambao walisi lakini wameweka afu limezibwa tu juu, kanafungua tunachungulia kwa ngazi, kanionyesha, unaona mimi mwenyewe mpaka mimi naogopa nayeonyeshwa, lakini ambaye anatarajia kufa anacheka. Sasa hiyo kidogo ilinichanganya sana. Kwa hiyo mimi kusumuogopi mtu. Mimi siogopi mtu. Kwa hiyo mimi ninapoona kitu kinafanyika siachi kukisema. Mimi nilipinga hilo la mabango na nilipinga na lile za hela hela za kukusanya bila kuwaona wagonjwa. Tutoke huko. Lakini point yetu ni hii hapa. Kwa nini watu wanatumia tena haya hizi platform kama kujinufaisha? Na kwa nini watu sisi tunaongea hivi wanataka kuharibu maandamano, wanasema kwamba ya kubeba mafuta ya taa na mamoto? Hawa ni watu ambao wanalipwa. Wanalipwa, wanaambiwa kwamba chafueni. Chafueni hela hii hapa, ili wale watu wa Gen Z waonekane bado wana system ile ile wanaotaka kuifanya. Kwa hiyo na sisi rekodini hivi vipande, watu watakuwa wanajiuliza ile la kia nani, hawa ni kina nani? Maana hatutaki ujinga saa hizi. Tunataka twende vizuri. Hatutaki sisi, kwa sababu nilimsikia nani kaongea hapa Mwaipaya kwamba hata mabalozi wale wanajua Kiswahili. Wale mabalozi wa Marekani nini wanaokaa kaa pale nyumbani wanasikia. Kwa hiyo wakisikia kwamba mafuta ya taa nini na nini, wataona kumbe hawa ni wauni tu. Sisi hatutaki, kwa sababu tuna barua tumeshaandika, barua ziko 57, sijui 57 au 60. Maandamano yetu ni endelevu. Kwa hiyo bado barua bado ziko kwenye system na bado zinatambulika, kwa sababu maandamano tuliweka yatakuwa ni ya kudumu. Na saa hizi bado haijafika hata muda mrefu tangu tu nani. Kwa hiyo barua zipo. Zipo, UN wanayo, balozi zote za Tanzania wanazo barua. Tumepeleka Commonwealth wanayo, Commonwealth wanayo barua, Vatican wanayo barua. Kila sehemu wanazo barua zetu. Kwa hiyo tusifanye tena tuanze kuongea mapanga, mavisu, hapana. Kama tumeshawahusisha watu smart vile, twendeni. Hiyo ya nini kama alivyoongea Mwaipaya kwamba unaweza ukaenda mpirani, refa akichukiza kule mnaanza kungoa nani maviti, nakuwa kama silaha. Kwa hiyo na sisi tukikuta kama tutafanywa uonevu, yani kuna kitu tu kitatokezea tu, au hatuwezi kuwa kavu. Kwa hiyo twendeni kistaarabu, watatoa tu nchi, watatoa nchi. Kwa sababu gani? Hatutulii. Hii tu kitendo cha kila siku sisi kufungua live ni maandamano mazuri mno. Watu tu tena wamtumie akili. Hii kufungua live ni maandamano haya. Yangekuwa sio maandamano, mngekuwa mblokiwi. Kwa nini mnablokiwa? Mnablokiwa kwa sababu haya ni maandamano. Mnaandamana watu 756 saizi hapo. Kipindi kile tuna live, tuna akaunti zetu tulifika mpaka nane, nakumbuka ile live yetu iliyovunja rekodi ya dunia. Mnajua tuna live ilivunja rekodi ya dunia. Mnajua nyie humu? Nyie mnajua. Na nyie wa UVCC mnajua tulishavunja rekodi ya dunia sisi. Tulivunja rekodi ya dunia. Naikumbuka ile tarehe. Mimi nilikuwa na watu 8,000, Luvazi ilikuwa sina watu elfu ngapi, alafu na tulikuwa karibu 50,000 kwa wakati mmoja.
Mpaka kesho yake ndo mkaja mkatupiga na mabani kila siku. Tangu siku hiyo mmekasirika, piga bani, piga bani mpaka leo. Tulivunja rekodi. Mimi nilipewa zawadi siku ile watu 8,000. Nilipewa euro 200 na mkazipitia kwenye mlipo ka bloki ka line kangu. Mmeondoka nazo. Na ilikuwemo na wengine 150. Waliondoka na 900,000 majinga. Piga 900,000. Si bora mzifungue tupelekee watoto. Muifungue tupelekee watoto yatima. Tulivunja rekodi. Kwa hiyo kwa nini tulivunja rekodi? Tulivunja rekodi kwa sababu tulikuwa tunaongea vitu vya maana. Uwezi watu wakaja 40,000 kusikiliza upuuzi. UVCCM siku wakija kufikisha hata yani kwenye live yao tu ikifika watu 1500 niiteni. Niiteni siku mkiona watu 1500 kwenye hivi live vyao, niiteni kwenye platform moja. Lakini sisi hapa kabla hawajatuchukulia akaunti zetu, ukienda kwa One Love utakuta 1500, ukienda kwa Nuru Love unakuta 4000, ukienda si, tulikuwa tunacheza na buku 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 3 4 5 mpaka walivyotunyang'anya la nani akaunti zetu. Ndio unaona saizi tuna uone saizi, yani hapa saizi tuna safa lakini tuna 700. Yani hapa ndio sisi ni kina Matonya saizi. Yani sisi ni kina Matonya saizi lakini tuna 700. Hebu nendeni kwa matajiri wenyewe, kaangalieni live zao. Wenyewe saizi ni matajiri lakini wanacheza na 40. Kuwatafuta watumia saizi wana mtihani kweli kweli. Sisi saizi hapa tuna safa kwa sababu tumeshakatwa katwa, tunatumia majini. Huyu anajiita mashujaa. Hayo tusababisha tujiite mashujaa, lakini bado account namba zinasoma.
Lakini bado
Zinasoma. Namba bado zinasoma. Sasa tungebaki na majina yetu, tungekuwa tu, yani tulikuwa tunawasumbua kweli kweli hawa. Hawa watu tulikuwa tumewazidia vibaya mno. Yani wangetuacha kwenye ile spidi yetu ile. Mbona tulikuwa tumeshajibebea nchi siku nyingi. Na mwashukuru hao TikTok kuwaongaonga huko. Wameturudisha nyuma kidogo tu. Lakini bado tuko vizuri. Hebu tafuteni live ya UVCCM kama ina watu 700 huko. Jamani, leteni comment hapa. Najua wengine mnatembea tembea. Wakifikisha 700 mimi nakwambia hivi, najitoa kwenye TikTok. Kama wana 700 saizi hapo, najitoa kwenye TikTok. Kama wana 700, nendeni mkatembelee huko. Maana zamani tulivyokuwa zamani TikTok, tukienda kwa Kibomba na Rumaisa kusikiliza umbea wa kutukanana, tunaangalia pale watu 200 si mpaka 300. Tunaona haya mademu yanajaza watu. Lakini tumekuja kujishangaa sisi sasa hata tulingi tunafikisha 8,000. Atulingi 8,000. Hebu jiulize, wakati walikuwa wakikomea 700 400 tunaona sasa hivi ya kwamba saizi tumeutoa udaku kwenye TikTok, tumerudisha siasa. Ndio maana unaona 700. Zamani ili upate 700 mpaka mtukanane matusi. Ili upate watu 700 mpaka mtukanane matusi. Lakini hapa nondo tu za kawaida, tunaongea kawaida, lakini watu wako 700. Ina maana watu saizi wanataka kujua hali ya nchi yao ikoje, watu wanaishije, serikali ina wanyanyasa watu wake. Hebu angalia watu wanakuja wengi kujua nchi yao inaendaje. Lakini zamani mpaka mwanze ndio utajaa watu. Kwa hiyo hata huu ni ushindi, hata mtu asiwasumbue. Haya ni maandamano na yenyewe ni dalili za ushindi. Ni ushindi huu. Mimi nawaambia huu ni ushindi. Kuitoa TikTok kutoka kwenye umbea kuja mpaka kwenye mambo ya kiuchumi ni ushindi. Ni ushindi. Kwa hiyo kaeni mkijua hivyo. Msinung'unike wala msikate tamaa. Hapa mmeshashinda. Na tukikaa hizi akaunti zetu zikapatapata tena majina, watarudi tu watu kwa sababu wanazitandika. Za hapa saizi nikishuka tunajua nishapitiwa. Yaani bana, asanteni sana. Mimi nipo chini nasikiliza sikiliza. Nipo chini hapo.
Awe tulia hapo hapo tu. Au unaogopa watakunani? Unaogopa watakupitia? So tuko sehemu sahihi sana na tunachokipambania tunaeleweka.
Nasema yani wakiblock tu saizi watu wanakuja inbox karibu 6. Kaka Sama, chukua hii hapa, chukua hii hapa. Kwa hiyo Hamna wanachofanya. Watu wananipenda. Haijambo, watu wananipenda. Yaani hawataki nipite kavu. Yaani wakichukua tu tayari nishaletewa sita saba. Saizi mimi ni mtu wa kuchagua tu. Yaani hata bora wapate hiyo taarifa wawe nayo. Saizi ziko sita zimejipanga. Alafu na wananiletea nzuri nzuri tu tena za manchi mbalimbali. Saizi nina nchi nane. Asanteni sana vijana wangu. Nchi zimekaa standby. Wakipiga tu. Anyway, ni mapenzi tu hayo. Okay basi baadaye nipo.
Hamna noma. Karibu na nani huyu unaitwa nani? Hapa kuangalia jina. Asmani, mambo vipi?
Wa blaza Nuru, mambo vipi?
Mungu ni mwema, karibu.